Hujambo na karibu. Usisahau kusubscribe alafu bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata mwendelezo wa habari zetu. Wakati klabu ya Simba ikiendelea kupewa asilimia nyingi ya kumrejesha winga wao wa zamani raia Msumbiji Luis Jose Miquissone, uongozi wa Yanga umedaiwa kuvamia dili hilo na kutaka kumshusha mwamba huyu ndani ya mitaa ya Jangwani. Luis aliachana na Simba Agosti 26 mwaka jana na kujiunga na timu ya El Ahly pale nchini Misri ambayo baadaye ilimtoa kwa mkopo katika timu ya Abha Club ya Saudi Arabia na huko ameshindwa kuwika. Chanzo cha kuaminika kutoka Simba kimezungumza na kusema kuwa baada ya Yanga kusikia kuwa Luis ameomba kurejea Simba, ilituma watu wake kwa ajili ya kuzungumza na uongozi wa mchezaji huyo, huku Yanga akikubali kutoa dau la kufuru kumlipa mshahara wa maana ambao unakaribiana na dau ambalo alipewa ndani ya klabu ya El Ahly, lakini Luis alichomoa na kusema ana mapenzi na klabu ya Simba pekee. Kuna jambo zito linaendelea kwa Miquissone na mameneja wake, maana sisi kama Simba tayari tumeshafanya kinachostahili ili kumrejesha Miquissone ambaye kwa asilimia kubwa ameonyesha kuhitaji kuja kikosini kwetu ili kuongeza nguvu. Habari zinazotuchanganya ni kuwa tumesikia wenzetu nao wamezunguka na kwenda upande wa pili wa management yake na kutoa ofa yao ambao wameonyesha nia ya kumtaka mchezaji kwa gharama yoyote, hasa baada ya kusikia makubaliano yetu na El Ahly. Nina imani kama mchezaji hatabadilisha kauli yake ya awali, tutaungana naye muda wowote baada ya sisi kumalizana na uongozi wake ambao ndio kikwazo kilichobaki kwa sasa, baada ya kuzungumza mambo yote na uhamisho na gharama za mshahara wake na mchezaji, kilizungumza chanzo hicho. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alizungumzia hilo na la usajili na kusema kuwa ni lazima tufanye maboresho makubwa kwenye kikosi chetu usajili huu wa dirisha dogo, lakini siwezi kutaja majina ya wachezaji ambao tunaangalia hadi pale tutakapokamilisha usajili wetu. Hivyo basi tunaweza tukasema kuwa klabu ya Yanga nayo iko mbioni ama iko kwenye rada za kumtaka Luis Jose Miquissone, na huenda kama wako tayari kutoa dau lolote akatua, lakini kulingana na mapenzi yake anatamani kurejea Msimbazi, lakini wanasema hakuna kinachoishinda pesa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa kubonyeza maandishi yenye rangi nyekundu na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote.